Stori ambazo zinaendelea kutawala kwa sasa hivi ni za soka. Kama tunavyofahamu kwamba barani Afrika kuna ligi ya mabingwa ambayo inaendelea kutimua vumbi katika miezi hii kadhaa kwa msimu huu wa mwaka huu wa 2023. So klabu ya Simba pamoja na Yanga za Tanzania zimeendelea kung'aa kwenye michuano hiyo baada ya kuibuka na ushindi kwa mara ya kwanza kwenye makundi yao, Yanga ikiwa kundi moja pamoja na Al Ahly Medeama pamoja na CR Belouizdad, huku Simba ikiwa katika kundi la ASEC Mimosas pamoja na Jwaneng Galaxy, Wydad Athletic Club. So ni moja kati ya makundi ambayo yanatazamwa kwa kiasi kikubwa kutokana na ushawishi ambao ligi ya mabingwa inao nchini Tanzania, na kutokana na ushawishi pia wa hizi timu mbili, Simba pamoja na Yanga, kumekuwa na ufuatiliaji mkubwa sana, tambo zimekuwa nyingi. So far hatimaye wameweza kupata ushindi baada ya kusuasua kwa takriban mechi tatu za mwanzoni, na Simba wameweza kumfunga Wydad Athletic kwa mabao 2-0, lakini Yanga wameweza kumfunga Medeama FC kwa jumla ya mabao 3-0. So na kuwaweka wote katika nafasi za pili katika misimamo ya makundi yao. Hii inaonyesha dhahiri kwamba soka la Tanzania kwa sasa hivi limekuwa na mvuto na limekuwa na uwekezaji mzuri kwenye masuala ya technical, na naweza nikasema Afrika kwa ujumla, kutokana na kwamba watu walizoea tu kwamba Waarabu ndo wana dominate soka la Afrika, lakini hii imekuwa ni surprise kutokana na timu nyingi za watu weusi kuweza kufanya vizuri, ikiwemo TP Mazembe, Simba, Yanga, Medeama, Jwaneng Galaxy na timu nyingine ambazo pengine zinashiriki ligi hii ya soka barani Afrika. Toa maoni yako kuhusiana na maendeleo ya timu za watu weusi wa Afrika, especially Afrika Mashariki kwenye ligi hii. Unaiona kwa upande gani kwenye kuweza kuleta maendeleo makubwa, mapinduzi makubwa katika soka hili la Afrika? Hii ni Sponsor Base, bye bye.